Sifa za Mungu. 21 Mnururiko. Mwangaza wa upendo wa Mungu kamwe hauachi kuangaza mioyo yetu. Wakati mwangaza unaendelea kukua na kuwa angavu zaidi, mioyo yetu inakuwa angavu pamoja na upendo wake. Mwangaza wa ujuzi wa Mungu, ujuzi wa ukuu wake, wa utukufu wake huangaza macho yetu. Na kupitia vitendo vyetu vya ukarimu na maneno mema, mwangaza wa upendo na ujuzi huonekana kung'aa. Wale wanaotuzunguka wanaguswa na mnururiko wa furaha yetu. Ili kutusaidia kukumbuka umuhimu ya sifa ya uangavu, hebu tukariri teuzi lifuatalo. Ewe mwana wa kuwa, wewe ni taa yangu na nuru yangu iko ndani yako. Pata mng'ao wako kwayo na nitafute mimi tu. Baha'u'llah. Hadithi. Dorothy Baker, ambaye juu yake pengine utajifunza zaidi siku moja, alipata heshima ya kukutana na Abdu'l-Baha alipokuwa msichana mdogo. Ni bibi yake Dorothy ambaye alimpeleka kukutana na Abdu'l-Baha katika safari zake za magharibi. Alipofika kwenye nyumba ambayo yeye kamwe alikuwa hajawahi kuona kabla, Dorothy aliingia chumba kilichojaa watu. Watu wengi waliokuwa wanaongea taratibu na kwa heshima walipokuwa wanamsubiri Abdu'l-Baha aongee. Bwana alitabasamu pale Dorothy na bibi yake walipoingia na alimwashiria msichana akae karibu yake. Akiwa mwenye shauku lakini pia na woga kidogo, yeye alikivuka chumba. Bila kuinua macho yake kutoka sakafuni, alitembea kwa uangalifu na kuwapita wageni wengine wote hadi kufika kwenye kigoda kilichokuwa karibu na miguu yake. Abdu'l-Baha alipoanza kuongea, Dorothy alikaa akiwa ametazama chini, akivikodolea viatu vyake vyeusi. Yeye hakuwa na ujasiri wa kumtazama Abdu'l-Baha. Lakini punde tu hofu yake ilitoweka. Yeye alijihisi kuvutiwa na fukuto la uwepo wenye upendo wa Abdu'l-Baha. Mng'ao wake wa kuvutia mithili ya sumaku. Bila hata kutambua kuwa alijongea, Dorothy alijikuta amegeuka kumwelekea yeye, akiwa ameegesha viwiko juu ya magoti yake na kuweka kidevu chake juu ya mikono yake, akiutazama wajihi wenye kung'aa wa Abdu'l-Baha. Dorothy kamwe hakukumbuka kile Abdu'l-Baha alichokiongelea siku hiyo. Alichokumbuka ni sura yake yenye wema, sauti yake yenye kutuliza na fukuto la uwepo wake. Macho yake yenye upendo yalionekana kana kwamba yanamwambia kuhusu malimwengu ya kiroho ya Mungu. Kadiri muda ulivyopita, upendo wa Mungu ambao ulikuwa umewashwa katika moyo wake uliendelea kuwa wenye nguvu sana kiasi kwamba yeye aliamua kumwandikia Abdu'l-Baha. Yeye alimsihi kuwa amruhusu kumhudumia yeye na hoja ya baba yake, Baha'u'llah. Katika jibu lake kwa Dorothy, Abdu'l-Baha alisifu lengo lake, akimhakikishia fadhila za Mungu, na alieleza matumaini kwamba yeye angefanikiwa katika shauku yake na kwa uhakika Dorothy aliyatoa wakfu maisha yake yote akimtumikia Mungu na jamii ya binadamu. Ewe mwana wa kuwa, wewe ni taa yangu na nuru yangu iko ndani yako. Pata mng'ao wako kwayo na nitafute mimi tu. Baha'u'llah.